Kingdom of God is with men.
Tanzania tutakuwa na vifo vingine tena vya watu mashuhuri waliokuwepo na waliopo madarakani. Na kumbuka tumeanza kumwombea Mzee Lowassa. Mungu ameniambia hilo jambo leo, alafu kwa msisitizo akasema muombeeni Lowassa, muda wake wa kuishi umeisha. Kwa hiyo unapoondoka hapa pia endelea kumkumbuka mbele za Mungu, kwa sababu tumepewa nafasi ya kuendelea kumwombea. Jambo la pili, kuripotiwa kwa vifo vya watu wenye silaha, watu watakaokuwa wamejihami kwa lengo la kufanya uporaji wa hapa na pale. Mwaka 2023 tutashuhudia watu wengi, watu waliojihami kwa silaha kutaka kuvamia maeneo mengi, kupora vitu, lakini tutashuhudia wakifa kwa sababu Mungu atawawezesha polisi kuwashinda. Matetemeko ya ardhi katika maeneo mbalimbali, hususan au hasa katika maeneo ya ukanda wa kaskazini, eneo lote la Kilimanjaro, Arusha kuelekea mpaka eneo lote la wapi? Manyara, na kanda ya ziwa, maziwa makuu, kwa maana hiyo kuanzia maeneo yote ya Mwanza, mikoa hiyo na mikoa mingine ya ukanda wa maziwa makuu, Kigoma, maeneo ya huko Nyasa na maeneo mengine, kutakuwa na matetemeko mengi mwaka huu. Kwa sababu hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini jambo la mwisho litakuwa ni jambo la mafuriko. Maeneo mengi yatakumbwa na mafuriko mengi na uharibifu mwingi wa matope kufukia katika maeneo mengine ya makazi ya watu.